Safi, mambo vipi?
Kama kawaida, siku zile zilizokuwa zinangojwa hatimaye hizi hapa taratibu mpaka Ndola Zambia.
Fresh kabisa.
Wenyewe binafsi kama mashabiki wa Simba, kwako wewe nini ambacho umejiandaa kuhakikisha kwamba safari hii unakwenda kama Simba kufanya jambo muhimu kule ugenini?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tumeweza kuwa hai mpaka leo na sasa hivi tuko hapa na tunazungumzia safari ambayo inaanza kesho kuelekea Zambia. Matumaini yetu kama mashabiki au kama mimi ya Simba, matumaini yangu makubwa ni kwamba natarajia kuona kwamba tunaenda kule na tunapata ushindi na tunarudi nyumbani tunapata ushindi. Kikubwa ni kwamba tuende hatua ya makundi, na Simba kupata ushindi ni jambo la kawaida sana kwenye hatua hizi, ni vitu ambavyo ni vya kawaida, sio kwamba tunawadharau Power Dynamos, hapana. Ni timu nzuri na tunajua na wao wana matarajio makubwa, lakini sisi tuna malengo yetu na malengo yetu ni msimu huu kwenye Champions League kwenda mpaka hatua ya nusu fainali ambayo tumekuwa tukijaribu kila wakati na tunaishia robo fainali. Hayo ndo matumaini makubwa na matarajio makubwa kama mashabiki kuelekea safari ya Zambia, kuelekea mchezo wa Power Dynamos na Simba kwenda kutafuta ushindi pointi 3 muhimu pale Zambia.
Umekuwa sio mgeni wa safari kama hizi ambazo Lunyasi anasafiri nje ya nchi, lakini pia ndani ya nchi. Wape kidogo experience mashabiki wengine wa Simba ambao pengine hawakuwahi kusafiri, inawezekana hii ikawa ni mara yao ya kwanza kwa wale wengine ambao wanasafiri kwenye yale magari mawili ambayo tayari yamekwisha kuja. Safari kama hizi huwa zinakuwaje kuanzia barabarani, lakini pia mpaka kule mnapofika ugenini?
Unajua unapokuwa unabeba ile nembo ya Simba moyoni unajisikia furaha. Ni sawa na askari anapoenda vitani kuipigania nchi yake. Na sisi tunapokuwa tunasafiri ni vile ambavyo tunaenda kuipambania timu yetu, kwa sababu tunajua umuhimu wa mashabiki uwanjani ni nini. Kwenda kutia nguvu, kuwapa nguvu wachezaji namba 12 uwanjani ni mashabiki. Kwenda kutoa support, kwenda kushangilia, kwenda kuwaambia kwamba na sisi tupo nyuma yao, tupo pamoja nao. Safari, experience ya safari huwa ni nzuri sana. Unajua mnaposafiri kwa pamoja, mnaenda kwenye jambo ambalo wote mnaangalia kitu kimoja, wote safari yenu ni moja na wote mnatamani kitu kimoja. Safari huwa ni nzuri na ni safari ya kuenjoy sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nishasafiri mara kadhaa, hasa msimu uliopita. Tulianza Malawi pale tukaenda Uganda. Kwa hiyo experience ya kidogo ya hizi safari za barabarani ninazo. So ni safari ambazo ni nzuri na tunaenjoy sana kama mashabiki na tunafurahi zile kuimbaimba, zile kutiana hamasa, kushangilia mnapokuwa barabarani, vile ambavyo mkipita njiani, kama mkiwa na basi la Simba watu wanajua Simba ni club kubwa, ni inapeperusha bendera ya nchi. So mnapokuwa mnapita barabarani watu wanapokuwa wanashangilia. So ni experience moja kubwa sana, yeah.
Safari mmejaza mabasi mawili tofauti pengine na safari nyingine zote ambazo mmewahi kusafiri. Unadhani kuna kitu kitaongezeka kwenye safari hii?
Yes, tutakuwa wengi. Tulipojaribu kwenda kwenye mechi hizi kadhaa za msimu uliopita tulikuwa basi moja tu. Kwa hiyo unakuta hata tukiwa uwanjani pale hata vile kushangilia, japo tunakuwa tunashangilia zaidi hata ya wenyeji, lakini safari hii kidogo itatia nguvu kubwa kwa sababu tutakuwa wengi. Kwa hiyo kushangilia kutaongezeka na kama nchi tutafanya kitu kikubwa. Mimi nimefurahi, nilitamani hata yawe zaidi ya mawili, lakini nafikiri ndio imeweza kuishia hivyo, lakini nafikiri kwa tutakaosafiri kwa mabasi mawili tutaenda kutia nguvu kubwa.
Amesikika msemaji wa Young Africans Ally Kamwe akisema kwamba ni kama upande wao, kwa sababu kila baada ya masaa kadhaa unaona basi fulani limejaa, basi kutoka sehemu fulani limejaa. Ni kama wanasema tumegoma kutoa kiki, kwamba upande wenu huwa mara nyingi promotion zenu huwa zinaenda wakianza na wao kuziingilia kati, kuanza kubishana bishana, na kwenu pia ndo huwa inaenda. Ni kweli safari hii ya kampeni ya kwenda Zambia imedoda?
Sio kweli. Simba ni brand kubwa. Tumejaza mabasi mawili, mashabiki 55 kila basi. Wewe waulize wao wanajaza magari mengi, magari ya namna gani? Wanajaza nini? Na niwaambie tu nyewe waandishi wa habari, jaribuni kuwafuatilia hata hizo costa.
Mimi nasema ni costa, sio gari. Ukisema gari unamaanisha basi kubwa. Sasa wao wanaenda na hizo costa, waulizeni hizo costa zao zimejaa ngapi na mkaangalie zitaenda ngapi. Wasipende kuwadanganya wananchi au wasipende kujifananisha na Simba. Wakubali tu level za Simba ni zingine. Tumetangaza basi la kwanza limejaa, la pili limejaa, wangeweka la tatu na la nne pia lingeweza kujaa, na ni mabasi sio costa. Kwa hiyo wanajua kama kibegi tu kiliweza kutrend siku ya wananchi ikadoda siku sasa, ndio maana wanaogopa.
Wanasema kilitrend kwa sababu wao waliingilia kati.
Maana yake wakiingilia kati, Simba ni brand kubwa. Ukisema ya kwako Simba akiweka la kwake la Simba linapaa, la kwako lina doda, kwa sababu Simba ni brand kubwa, na ndio maana wanahofu. Hawana cha basi wala cha costa, na costa zikienda maybe mbili. Na mimi nakuhakikishieni huo ni ukweli.
Ni taarifa ya mwisho mimi nilikuwa nayo ziko 38.
Na taarifa tulionayo sasa hivi, sikiliza sasa nikwambie, na taarifa tulizonazo ni kwamba Elmerek hawataki mashabiki.
Aisalala.
Umenielewa? Sasa wao wajaze tu hizo costa waende, tutaona. Lakini mimi uhakika nilionao hawana uwezo wa kujaza hata hizo costa mbili tatu. Zikizidi sana mbili, hizo ndo wanaweza kwenda mbili, ndo wanaweza kwenda Rwanda.
Costa mbili. Limejaa basi la rais, makamu wa rais, basi la msemaji limebakisha kama abiria 10 hivi, na mabasi mengine kutoka mikoa mingine. Yaani taarifa ya mwisho yako mabasi 38.
Ziko wapi? Mbona tuzioni?
Kwa inabidi tuzione.
Ziko wapi? Wanapenda kudanganya watu, wanawashika masikio mashabiki zao, ni kawaida yao, tushazoea hivyo ndivyo wanavyoweza kusema. Lakini taarifa yako ambayo nitaifuatilia siku yale mabasi yao yanaondoka, mtuambie yako mangapi yanaenda kule, ya hesabuni, afu ndo mtajua kama hao wako wanasema kweli au waongo.
Sawa.
Yeah.
Kuna kipi ambacho unakiona kwa tofauti zaidi kwa Simba yako hii tofauti na ile Simba ambayo mlishindwa kufika kwenye hatua ya nusu fainali msimu huu pia ndio target yenu? Cha tofauti ni kipi kwenye hii Simba ya sasa?
Simba msimu uliopita tulikuwa tunakosa kikosi kipana, eh? Tulikuwa tunakosa kikosi kipana. Kuna wachezaji walikuwa wakicheza uwanjani, huwezi kuwa na mbadala wake. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa kile kikosi ambacho kipana, lakini safari hii tumeona usajili ni mkubwa umefanyika na wachezaji wapo wengi wa kutosha. Wamejaa. So kila nafasi ina mchezaji mwingine, akikosekana mmoja mwingine anaweza kukava hiyo nafasi. Hiyo ndo advantage kubwa tulionayo msimu huu na tofauti na msimu uliopita.
Ilikugusa kiasi gani ulivyosikia mchezaji wenu pendwa Kramo kaumia tena kwenye mchezo wa juzi? Kama mwanasimba ambaye unatamani kumuona akirejea uwanjani na kasi ambayo wanasimba mnatamani kumuona kwenye miguu yake.
Kramo ni mchezaji mzuri sana na amefanya vizuri kwenye mashindano ya shirikisho msimu uliopita. Na tulitarajia pia akija Simba atakuja kufanya makubwa na tulimpokea kwa kishindo kikubwa sana. Kusikia kwa amepata injury mara pili, of course hatuna taarifa kamili za klabu, lakini tumeziona kwenye mitandao, na kama ni hivyo, kama shabiki siwezi kujisikia vizuri kwa sababu tulikuwa tunategemea vitu vikubwa ambavyo angekuja kuvifanya Kramo. Tulikuwa tuna matarajio makubwa kwamba ni mchezaji ambaye atakuja kutusaidia kwa ukubwa sana, na hasa katika mashindano haya ya Champions League. Na kama kaumia tena, kama mashabiki tunahuzunika, lakini kikubwa tunamwombea kheri na tunatamani kuona tena akifanyiwa matibabu ambayo ni makubwa, kwa sababu aliumia hapo nyuma. Maanake kama amerudi kaumia tena means kwamba hayupo sawa, hajawa sawa. Kwa hiyo basi apate matibabu ambayo ni ya kutosha ili baadaye tuweze kumtumia vizuri na tuweze kuona matunda yake na tuweze kuona anaisaidia club.